Mambo vipi kaka?
Wewe bwana naambia hata shati hamna.
Unajua ndugu yangu, tangia tuanze kukutana, tangia nianze kuishangilia Yanga, wewe ushawahi kuniona mimi hata yani hata achana na hii ya sasa hivi iliyoanzishwa Mashati Day. Wewe ushawahi kuniona mimi nimekuja uwanjani hata na jezi ya nyumbani yoyote unaijua wewe?
Ni Yanga Afrika.
Mimi zote ni jezi za Yanga miaka yote, wanaonifuatiliaga kwenye mitandao ya kijamii tangia nianze kuwa shabiki na mwanachama nguli kabisa wa Yanga, sijawahi kupiga mimi na jezi ambayo haina logo ya Yanga. Mimi nguo zangu zote za Golden Denim, yani mimi nikilala nikiamka Golden Denim. Hata ukija pande za majoe kule, ukiingia kwenye kona zote ya nyumba yangu, huwezi ukakuta fulana ambayo ina logo ya Yanga. Kwa hiyo sasa kwenye hizi jezi kwenye Mashati Day, wao watu wapongeze, lakini mimi rais wote Tanzania nyumbani sina jezi ambayo ina logo ya Yanga. Sio nielewana sijui. Kwa hiyo mimi kama unavyonaonaga mimi mwendo wa Golden Denim, jezi ya chapa GSM, hapa ndo na mwana.
Lakini wanasema bwana, hii siku ya leo mlipigia kelele sana alafu mmeshinda kagoli kamoja tu.
Na niwaambie wanaona, ngoja sasa nikwambie kitu, wanaosema goli moja ni dogo, angeleta timu yake ningemdunda goli moja, alafu tungeona goli dogo, goli moja linauma ama liumi.
Mmefeli.
Kwenye mechi alojikanda nani yule mchezaji wao yule anaitwa nani yule Kijili, sijui Kijili yule, goli moja tu walibweka mji mzima, alitema mate mji mzima. Kwa goli moja linaua, na hata daktari anakuambia malaria tatu haziui, malaria moja inaua ndugu yangu.
Wanasema leo umetaka mshinde tano imeshindikana.
Na ndio maana nimekwambia sisi kwanza mechi hii ilikuwa sio ya kisasi. Mechi hii tulikuwa tunakuja kuendeleza pale tulipokuwa tumeishia. Na hii Coastal Union katika michezo miwili watatu zote kabagajuliwa. Kwa hiyo sasa mechi ya kisasi kama ile tunakwenda kucheza nao wale wafunga madishi Azam FC siku ya Juma ngapi? Siku ya Alhamisi. Sasa yule ndo atanieleza pointi tatu alijibebaje bebaje. Coastal Union kwanza nikimwangalia niko najua kabisa huyu kashakufa. Na ndio maana Coastal Union siku ya leo atuvalia jezi kama zile za watoto wa Monde akiwa anataka ushindani. Lakini unapokuja kama mshindani unataka labda hata sare uchukue pointi tatu, una kikosi bora cha kuhimili mikiki mikiki cha Yanga. Sisi tunapopiga mashuti au tunapotafuta ushindi ni sawasawa nyumbani kwako unapomtafuta kunguni kwenye sofa. Yaani ukimkosa unalipua sofa zima. Angalau kile kichwa kamshange cha Pacome, Pacome atakuja kumaliza tuzo za TFF. Hii ya ngapi kaka? Ya tatu hii. Twende kwa watoto wa Modi kule. Hakuna zaidi zaidi sasa baki na mawazo tu. Kaka, hii ni hatari kaka.
Simba usimgusie, yupo kwenye mambo ya kimataifa.
Mambo ya kimataifa kaka, biashara imeshaisha. Na mimi siku ya Jumatano namwambia karibu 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 nyumbani ulipopazoea. Kaka ende wapi? Mwaka sita mwaka robo kaka. Kaka kashapewa kuvuka kwenda wapi?
Hii anavuka. Hii anavuka.
Kuvuka kupo aina nyingi. Unaweza kwenda hata pale Ubungo kuna daraja la kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo hii, ushavuka hiyo. Mtoto Mudi aenda wapi kaka? Kapewa boda boda kule taini mbili. Sasa siku ya Jumaa ngapi? Anacheza lini? Jumatano. Kaka mimi Jumatano mimi sio Mtanzania kaka. Na waunga mkono ndugu zangu Waarabu kaka. Naona kabisa mtoto wa Mudi karibu nyumbani alipopazoea. Mtoto Mudi aenda wapi? Na ndio maana sasa hivi ukiangalia baada ya kutenda dhambi kwa fujo, unaona sasa wameshamkimbilia bwana. Wameona waganga wa kienyeji tena hawafai tena. Hawana dili, hawana soko waganga kienyeji. Sasa wameamua kumkimbilia Mwamposa kule. Sasa tuwaambie kumkimbilia Mwamposa. Yaani wao wanamkimbilia Mwamposa. Sisi tunatangaza tunazidi kuboresha kwenye benchi la ufundi. Kama unavyoona leo alisimama kwenye benchi nani? Edina, sijui nielewana sijui. Wao sijui atasimama Mwamposa kwenye benchi la ufundi, sijui nielewana sijui. Sasa wao wakija na Mwamposa bwana asifiwe amina, wao wanakuja na takbir Taufiki. Yaani Waarabu hao. Jumatano mimi sio Mtanzania, mimi ni Mwarabu nakuja kuwa kaka. Mtoto wa Mudi nataka afe goli 5.
Kwa unaniambia unavua kinyago?
Nani kinyago ya nini? Ukitaka kujua historia ya Muhe, angalia Mkwawa alitokea wapi? Alitokea Uarabuni. Sasa wamekuja ndugu zangu ni watenge zambi hizo. Yaani mimi Jumatano, I'm coming kaka, mimi Mwarabu kaka. Niwatakie kila laheri Waarabu wenzangu. Siku ya Jumatano tunapiga mtoto wa Mudi na Mwamposa kwao. Tunapiga mtoto wa Mudi na yule Chacha yule mkuu wa mkoa wa Tabora kwao. Mtoto wa Mudi yani hapa alipodumbukia. Hiki kinaitwa kisima cha burudani. Kutoka hapa ndo shughuli. Mwaka 6 anaishia mwaka robo. Yaani mtoto alozoea kula robo uji, kazoea tu.
Wao wanauliza nyinyi mko wapi?
Na nimbo mimi natetea kombe langu, yeye anatetea nini huku kaka? Mimi natetea kombe langu huku. Mtoto Mudi akimaliza tena kimeza ya kimataifa, mimi nakuja kumbagajua stand, naingia nusu. Sasa kwenye nusu hapa namtaka mtoto wa Mudi. Ila kula kwenye ligi hakuna, tushamaliza tucheza, hakuna tucheze kule kaka. Mtoto wa Mudi mimi namtaka nusu kwenye FA kaka, tuone tu.
Mkutane mmalizane.
Mtoto Mudi mimi namuhitaji, sihitaji hata mazoezi kufanya mazoezi mimi. Mtoto wa Mudi yule timu mbovu ya kina Debora. Na ndio maana hata mechi ya Jumatano, yaani wakitaka wafuzu waongee na injinia mapema. Wawazima kina Pacome, wamwazima Aziz Ki pamoja na rafiki yangu yule mdogo wangu kutoka Iringa striker la kimataifa Mzize. Hivi vinginevyo mtoto wa Mudi wapo hapa kambi ya Uzamwenge kaka, ende wapi kaka? Sisi ndiyo Yanga. Sisi tushamaliza mchezo huu. Sasa tunasubiri mchezo wa siku ya Alhamisi dhidi ya Funga Madishi. Yaani Jumamosi, Juma ngapi Alhamisi?
Ni mnada mkali kati ya muuza juisi dhidi ya wanunua juisi, yaani wafanya biashara wa juisi dhidi ya sisi wanunua juisi. Watatueleza, watajuta kumkaba muuza visu. Amuulize Tabora, nikaba mimi muuza visu. Sasa angalia nilivyokwenda kumgia bajaji kule. Sasa siku Alhamisi Azam FC aka mfunga madishi atanieleza kwa nini alinijeruhi, lakini sikufa, nimeoshwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni, mfunga madishi huyu hapa.